Siku ya leo ni siku ambayo tuna siku endelevu ambayo kwa matawi yote nchini yanafanya shughuli za usafi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama tawi la Yanga Boko Kati tumeona kwamba tuje tufanye usafi katika zahanati yetu hii ya Boko ili kusudi kuweka hali ya mazingira ya usafi katika eneo hili. Na hii ni kawaida yetu sisi kama wanayanga kufanya taratibu za usafi, aidha kutoa damu na shughuli zingine zozote zile za kijamii. Kwa hiyo sisi kama tawi la Boko Mnemela Kati tumeona kwamba tuje tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kututengenezea zahanati kama hii. Hivyo tumeona kwamba nguvu zetu zote siku ya leo tuzipeleke hapa kwa ajili ya kutengeneza masuala mazima ya usafi.
Tumejitolea kama wanayanga kwenda kufanya usafi zahanati kwa sababu ile ni sehemu ya jamii inatusaidia sisi na watu wote. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunafurahi kwa usajili wetu. Tuna uhakika na usajili wetu kwanza mzuri. Hatuna wasiwasi. Kwa ombi langu kwa wanayanga wote, kesho tarehe 30 twende tukajaze uwanja Taifa. Mashabiki wa Simba mimi kwanza sina wasiwasi nao, afu siwaogopi. Pili, yani siogopi kwa sababu mimi najiamini na sisi tunajiamini. Sisi sio watu wa maneno maneno, kuongea kunini, yani sisi watu wa vitendo. Na mpira dakika 90 na mpira unaangalia uwanjani. Hauangalii kwamba kwa maneno na kwa majigambo.
Na miaka 72 niko ndani ya Yanga kwa kiumri wangu toka mwaka na 68 niko ndani ya Yanga. Na ninapenda wakati bado inaitwa Kuala Lumpur, Malaysia. Sio hii Yanga ilikuja sasa hivi. Sasa mtu akinizungumzia masuala ya Yanga, naona kama anitonesha kidondo fulani fulani hivi, najisikia vibaya mno. Mpaka nakuta vijana sana wanakwenda hivyo, wanakwenda ovyo ovyo. Ndugu zangu wa upande wa pili hapo, sisi ndio kidume, hakuna kidume chochote mbele ya Yanga. Kwa sababu kwa kila kitu tumewazidi. Tumewazidi kuchukua makombe. Tumewazidi kwa kuwapiga vile vile.
Nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa hiki walichokifanya. Yaani hata sisi tunaweza tukaiga vitu vizuri, kwa sababu kuiga kitu kizuri sio mbaya sana. Ila kwa leo hata mimi mwenyewe amenifurahisha kuja kutoa huduma sehemu kama hii ya jamii, na hasa yenye afya, kuja kufanya usafi sehemu za huduma za afya. Yaani mimi nimewapongeza sana na natazidi kuwapongeza kwa hili. Maana tuache ushabiki, tuache nini, tuache nini, lakini pale panapo ukweli inatakiwa tuzungumze vitu vilivyokuwa vya ukweli.